Awamu nyingine nzuri tena ya kipindi hiki cha ChillnaSky. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tuwe pamoja kwenye kipindi hiki ambacho kinakupeleka katika safari fulani hivi amazing ambayo inakuwezesha kuweza kufahamu watu ambao unawapenda, unawafuatilia, na kupitia kipindi hiki unaweza kupata fursa nzuri zaidi ya kuwafahamu. Na leo nimemwalika mtu ambaye yuko responsible na kutuongezea siku za kuishi kwa ucheshi wake mtandaoni.
Yes.
Anaitwa Raymond Jeremiah.
Yep.
Bila shaka wengi hilo jina kama wewe hujasoma kwenye bio yake unaweza usijue, ukawa unamjua zaidi kwa jina la Jay Mondy.
Yes.
Hivi kuna mtu anakuita Ray wewe kweli?
Ah, yani nikikutana mtaani mtu ananiita Ray lazima nishtuke. Huyu kaniona wapi Mwanza?
Eh?
Lazima nishtuke kidogo.
Mara chache sana.
Mara chache sana watu wangu karibu ndio ambao wananitaga jina Ray Ray.
Okay. Okay. Kwa hiyo hapo ndo tuseme kwamba J imetoka kwenye Jeremiah, alafu Mond imetoka kwenye Raymond mwishoni.
Yes. Exactly. Yani da, yani ndio mwandishi wa kwanza hilo jambo mlijua mapema.
Unaona, wengine wanaweza wakahisi labda Diamond.
Yeah, Diamond kila siku. Ah, hiyo Mondi umetoka kwa Diamond, kumbe hata sio yani.
Okay.
Yes.
Ni jamani ndio hivyo. Mond ni jina lake la Raymond, alafu baba yake anaitwa Jeremiah, kwa hiyo Jay Mondy.
Yes. Yeah.
Au sio? Bana vipi? Kwa hiyo unatokea Mwanza wewe?
Ah, talanta yangu imejulikana nikiwa kule. Kwa hiyo napenda nakuwa proud kidogo kuji
Zile video zako zile za mwanzoni zile zilikuwa Mwanza?
zile Mwanza sasa. Zile ni Mwanza ndugu yangu.
Kwa hiyo sio nyumbani, ulikuta tu kula wewe.
Mwanza sio origin kabisa. Mwanza ni kwa sababu tu harakati harakati za wazazi kwa mia kule.
Okay.
Yes, na mimi sijakaa sana Mwanza. Ni kama miaka mitatu afu ndio kipaji changu kikajulikana kupitia kule. Ila mimi nimekulia ile kwanza nimezaliwa mpaka darasa la 7. Katavi unapofahamu eh?
Yeah.
Katavi, Rukwa huko.
Yeah.
Rukwa unapofahamu?
Yes.
Hasa ingia ndani kidogo Mpanda.
Kabisa. Mpanda. Kule mafundi bana mnafahamika.
Aha, mimi yeah. Nimetokea kule bwana.
Okay.
Kule Mpanda sehemu moja nitoka Wajense. Mimi ndio nimekulia kule, watoto wangu wote wapo kule. Yeah, watoto wenzangu, rafiki zangu wale wadogo dogo ambao nimecheza nao wapo kule.
Ah.
Darasa la 7 ndio nikaondokaga kwenda masomoni. Baada ya hapo ndio nikaanza kwa mama sasa.
Okay.
Yes.
So Mwanza mlienda familia nzima au ilikuwaje?
Yes, ilikuwa familia nzima. Baada ya darasa la 7 Mbeya ndio nikaenda kuanza form 1 mpaka form 4. Nimaliza form 4 narudi nyumbani pale Mpanda, sijakata miezi miwili ndio tukahama. Tukamia Shinyanga, Shinyanga alafu Mwanza.
Okay.
Yes.
So wazazi wako wanafanya nini?
Wazazi wangu ni walimu.
Okay.
Yes, wazazi wangu ni mwalimu bila mama ni mwalimu lakini pia ni kiongozi wa CWT, chama cha walimu hiki.
Oh. Wapi?
Kwa hiyo yeye ni mwalimu, mimi nahesabu kama ni mwalimu.
Kiongozi mkoani kule sio? Au?
Yes, Mwanza.
Okay.
Mwanza.
Na mzee mwalimu lakini kama kawa.
Mzee anapiga chaki. Kama kawa.
Nyumbani mko wangapi na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa kwanza. Wa kwanza tuko watatu.
Ah, okay.
Yes.
Ndio mtoto wa kwanza wewe.
Bwana. Kama hasara fulani ila sio hasara.
Ucheshi, vituko ilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa nacho tangu mdogo wewe?
Nimekuja kujigundua kwamba bwana hizi mishemishe zako hizi ni uchekeshaji. Ni baada sasa ya kunisha kwa mkubwa sana.
Okay.
Mimi nilichokuwa najigundua, nilichokuwa najua kwamba bwana mimi ni mtu ambaye nimechangamka changamka. Yaani mimi naongea kama mama anavyoongea, mtu fulani hivi yani ni mimi nilikuwa dogo fulani hivi nikikaa shuleni yani watu wanataka tu waje wanisikie nasema nini, napenda sana utani nini vitu kama hivyo, ila sikujijua kama ndio uchekeshaji wenyewe.
Okay. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ila nimekuwa hivyo tangu niko mtoto.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na hebu tuongee zile video zako sasa za Instagram ambazo ndo zilianza za ajabu ajabu, yani ulikuwa so ilikuwaje ukaanza? Yani ilikuwaje tuliamka ukasema hebu nifanye hivi?
Wana zile kwanza mimi kabla ya yote mimi nilikuwa napenda sana kujiangalia kwenye simu tu. Unajua smartphone zimeanza kumilikiwa na watu, mimi niko shuleni. Kwa hiyo sikuweza kumiliki smartphone kipindi niko shuleni. Kwa hiyo nilikuwa naziona kwa watu kwa muda mwingi sana, kama baada ya miaka miwili ndio mimi nikaja kumiliki smartphone. Kwa hiyo
Ulichelewa kidogo kwenye ulimwengu.
kidogo mimi nisiwe muongo kabisa. Mimi BBM sijui kabisa na rangi gani.
Okay.
WhatsApp nikuja kutumia mwishoni mwishoni kabisa huku kwenye vi Nokia Nokia hivi mwishoni mwishoni huku ndio nikaja kujua.
Ah.
Yaani hata sijui vizuri yani.
Okay.
Ila WhatsApp vizuri nikuja kujua kwenye smartphone. Kwa hiyo mimi social media nimechelewa, ni sio muongo.
Okay.
Shule, baada ya hapo nafika nyumbani still sina smartphone. Nyumbani kuna Ni mtoto wa mdogo wangu. Nadhani naye ni comedian pia, anaitwa Uswege.
Okay.
Yeye alikuja likizo pale nyumbani.
Yule ambaye anachoraga.
Yeah, yule ambaye anachoraga ujinga ujinga.
Eh.
Ya familia yetu ndugu yangu.
Ehe.
Akaja nyumbani likizo. Kuja nyumbani likizo, kule alipokuwa anasoma, alikuwa anasoma na mchekeshaji sasa hivi ameacha, naye anaitwa Lamek Muga.
Eh.
Sijui kama unamfahamu.
Okay. Labda nitakuwa nishamuona.
Dogo Lamek Muga, ambao wameanza social media zamani, nadhani wanamfahamu.
Okay.
Alikuwa anasoma naye Tabora Boys pale. Kuja ananiambia, bwana Instagram upo? Nakumbuka mimi nishajiunga, nilikuwa na username si wapi huko chuo nishaiachaga huko, ila nakumbuka tu password.
Yeah.
Unajua ila hata sizingatii. Bwana Instagram watu wanatupia vichekesho. Mimi nasoma na Lamek, ame wewe. Nasoma na Lamek wewe.
Labda kuna mfahamu hapo.
Namfahamu, ana trend WhatsApp.
Yeah.
Namfahamu wewe unasoma na Lamek wewe, Lamek yuko da huko. Yuko bwana Lamek hivi na hivi na hivi, afa nakaa Mwanza. Mwanza.
Eh.
Hicho mimi na kipikipiki cha baba. Weka mafuta tukaenda.
Okay.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza na experience ile situation kwamba nakaa na mtu maarufu sasa.
Okay.
Unajua bwana mtu maarufu nimeenda kwao.
Eh.
Tunaongea yani.
Okay.
Yeah, sasa nilikuwa namuogopa ni afu ni Muhaya, kwa hiyo unaweza kaimagine.
Jamaa star yani. Okay. Ehe.
Hatari, nimefika pale jamaa tukasalimiana pale nini na nini. Wakati mimi nilikuwa nimeshaanza najirekodi rekodi hivi na natumia washikaji nini, ila sio Instagram.
Yeah.
Yeah, ila hivyo sio Instagram. Baada ya pale ndio kanielekeza bwana, mimi niko Instagram. Mimi na followers wengi sana. Wangapi? Followers 6,000. Kipindi hicho ukiwa followers 6,000 wanakuandikia 6K.
Eh.
Sio unakumbuka hicho kipindi?
Yeah.
Walikuwa ndio wakuandikia 6,000 lote.
Eh, eh.
6K. Ai jamaa na followers 6,000. Noma sana, na trend vibaya mno. Kipindi hicho kina Masanja na mliposti nini vitu kama hivyo. Yeah. Mimi natengeneza videos hivi na hivi na hivi, ndio akaanza kunifundisha sasa hapa, ni wananielekeza.
Akakupa technique
Bwana tunatumia application hizi, tunajirekodi hivi na hivi na hivi. Tukajirekodi hata kwenye simu, Akanielekeza pale.
za kwenye simu tu hizo. Yeah.
Nilikuwa sina simu by the way. Akanielekeza tunafanya hivi na hivi, tukashoot hadi pale clip. Clip zipo. Nitakutumia.
Za zamani kabisa hizo.
Nitakutumia clip yangu ya kwanza kushoot na Lamek baada ya kuelekeza sana application.
Okay.
Yes, baada ya pale ndo nikaanza sasa mimi kuanza kuiba simu kwa mjingi, kwa maza.
Ah.
Wakilala tu mimi napita nao pale, nisha download application watu hawajui. Unajua mimi mzee hajui ya application ya kuedit. Kwa hiyo nisha download siku nyingi.
Eh. Yeah, ni kupiga tu.
Hivyo nikaanza kurekodi taratibu taratibu hivi, natupia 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 natumia washikaji bwana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa napenda tu kile kitu waone wasione watajua wenyewe.
Yeah.
Yeah, hivyo. Ndio maana mkawa unaona ile mabalaa yale.
I see. Na feedback ikaanza kuja baada ya muda gani kwamba ukaona vitu vinaenda yani labda mtu kuona hivyo
Sio muda mrefu sana.
kidogo tu vikaanza kulipa?
Kama baada ya miezi mitatu hivi nilikuwa natumia sana Facebook kipindi hicho. Instagram nilikuwa naona mtandao mgumu kwanza.
Okay.
Yaani mimi nimechukua muda mwingi sana kujua following ni nini na followers ni nini. Ni sio muongo, nimechukua muda mrefu kinoma kujua followers ni nini na following. Kwa hiyo nilikuwa situmii sana.
Eh.
Ila baada kama miezi 4 hivi naanza kuona nikiposti video nyingi nyingi. Naanza kuona mbona wiki hiyo nimefollow 10. Hapo kuna kitu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa napenda vile nikiona comment 2, yes. Yaani hivyo nikawa napenda kama miezi 6 hivi ndio nikaanza sasa unapata views 200, views 300 hivi na hiyo views 300 za kipindi hicho.
Eh. Eh. Si mchezo.
Sio naelewa vizuri.
Eh. Watu 3,000 wao wameangalia, 300, I mean, na mwingine amerudia tena, lakini sio kawaida.
Watu 300. Watu 300 sio kawaida enzi hizo. Hizo unakuta comment 3 ya rafiki yangu huyo mdogo wangu ambaye ni Uswege, ya huyo Lamek kwa ajili tu ya kuniinspire.
Eh.
Sio kwamba anachekesha. Yaani sio kwamba video linachekesha.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo tu bwana mshikaji ngoja ni comment ni muinspire. Ya pili.
Asikate tamaa.
Alafu ya tatu ya mama watoto wangu sasa. Ya bibie. Unajua kipindi kutoka kidem changu hivi na hivi na hivi. Bwana weka comment pale watu waone.
Yeah.
Waone barabara pale. Comment tatu kikuta nne ya shabiki sasa, shabiki original.
Oh, okay.
Yes, kwa vitu kama hivyo.
I see. Na nani wazazi wako, kwa sababu ulikuwa unatumia simu zao, si ndio? Walikuja kugundua na reaction yao ilikuwaje, na au baada ya kuziona hizo video za mtoto wao anafanya mambo yaeleweki, yani kama hiyo ulivyokuwa unafanya?
Mama wangu ametumia muda mwingi, ametumia muda mrefu sana kuja kujua mimi na posti mitandaoni. Alikuwa anajua kama mimi wanajirekodi kwa sababu wadogo zangu pa wadogo zangu wanacheka nini, anajirekodi kaka hivi na hivi na hivi, wanacheka, ila alikuwa hajui kama mimi najiposti mtandaoni huko na video kwamba nikiposti mtandaoni inaweza ika trend. Mama alikuwa hajui, wazazi wangu walikuwa hajui.
Video ya ikawa kama ni video kama ya tatu au ya nne. Mama kwanza alikuwa aniamini. Mimi naambia mama, mimi Idris kaniposti. Wewe toka hapa wewe, Idris wapi? Namuonyesha wala halaelewi. Mama, mimi nachati na Wolper. We toka hapa. Toka
Bado uko Mwanza hapo?
Niko Mwanza. Niko Mwanza, video zangu zile za kwanza kwanza zile yeah, wameniamini pasa na support wakina Wolper, nilikuwa na chat nao kipindi hicho, naambia mama, mimi na chat na Wolper. Na chat na Miss Tanzania ndizo wakina nani yule? Dana Flav.
Dana.
Na chat nao kipindi hicho, mama niamini. Ila akaja kuniamini vile ambavyo ili trend. Ili trend afu ikaja kumfikia yeye. Sio kwenye simu yake. Alikuwa amekaa kwenye daladala. Kakaa na abiria mwenzie.
Anacheka.
Mama akasikia kicheko kimoja hatari sana. Kacheka sana, watu wanacheka sana. Vipi? Kuchungulia hivi. Amuone sasa nani huyo?
Mwanae.
Kuona ni mwanae kwenye platform ya daladala.
I say.
Yeah, ndo anaona pale. Kwa mama hakufurahi.
Hakufurahi?
Hakufurahi kabisa kuniona. Hivi unajua video gani ambayo ni trend?
Ipi hiyo?
Kipindi fulani mishemishe za siasa hizi. Unajua zinavyo trend. Nikatengeneza kichekesho. Tengeneza kichekesho. Ilikuwa ni kile kipindi cha Mheshimiwa Makonda anadili na watu wanauza madawa.
Yeah.
Kile kipindi. Sasa nikaji act mimi ndo muuza madawa. Nimepiga simu nikampigia simu Makonda. Mimi nikadhani ni mteja. Unajua zile.
Okay.
Sasa Makonda ndo akajitambulisha bwana, unaongea na Mheshimiwa Makonda hapa. Sasa nilikuwa nimeshika, nimeimagine kama nimeshika unga. Nikajimwagia unga. Unaelewa?
Okay.
Mimi niko kwenye daladala. Naangalia mtoto wangu anajimwagia unga na watu wanacheka kweli. Kwa hiyo unaweza
mind yani, akasema mtoto wangu kama anapotea yani.
Akaja amemind. Kuja amemind pale, kumbe na baba alikuwa ndugu ashampigiga simu. Bwana huyu mtoto vipi anafanyaje huko? Hivi hamna hata chuo cha kompyuta hapo? Ndio kwa baba aliongea, mimi mkubwa wako kaniambia hapa nitafutie hata chuo cha kompyuta hapo uzugezuge. Maana kipindi hicho nimetoka sasa chuo cha ualimu.
Wewe umesoma ualimu pia?
Aha. Nimetoka chuo sasa hapa narudi na nasubiria ajira pale. Baba ananiambia, kwa nini usitafute hata chuo cha kompyuta, naona kama umekosa kosa za kufanya. Mama ndo pale akanikataza kabisa. Kabana mimi sitaki.
Umepigwa marufuku yani.
Sitaki kufanya comedy.
Stop it.
Afu kipindi hicho sijui nimekaa nyumbani. Mama nikaanza kumsumbua mama, mimi siwezi kwenda kwa sababu ni mdogo yani, hata vindevu kwa vipo. Ni mdogo. Mama mimi siwezi kwenda kufundisha bana. Sababu nimesoma ualimu, siwezi kwenda nikafundisha mama. Mimi naomba nijiendeleze, nifike degree ni change. Kwa sababu sio kitu ambacho nimekifeel.
Yeah.
Nifike degree mimi ni change. Kwa tulikuwa katika harakati za kwenda diploma. So unajua zile. Mama kanambia sitakulipia ada ukiendelea na ujinga. Mimi niliumia sana.
Okay.
Yes, hawakupokea, yani hawakuelewa kabisa mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo wakamind sana, nikaenda yani mama ana tabia moja. Nikimzingua akanizingua, mimi nikimind, akiona huyu mtoto wangu mind, huwa kuna namna anajirudi.
Okay.
Naamini kabisa mama ananipenda. Unajua zile. Sasa nikasema ngoja ninune. Nikanuna siku ya kwanza buyu. Ya pili buyu. Ya tatu buyu. Mama yuko serious. Nikawaita bana, nikawaita nikawaelekeza mama bana
Wazazi yani, ukawakalisha kikao.
For the first time. Na sijui yani hiyo kitu ilitoka wapi.
Ujasiri uwe.
Yani niona bana mimi hapana yani siwezi.
Yeah.
Nikafuata nikaelekeza mama iko hivi na hivi na hivi. Hichi kitu mimi nafanya nakipenda. Napenda yani hivyo nina muda wa kukifanya, alafu nikamtengeneza sound gani, nikamwambia mama hivi hichi kitu mimi sio kama nimekitoa tu ni hewani, hichi kitu nimerithi kwako. Bahati nzuri Nikamjaza tia sound hapo.
Ukamjaza.
Fanya mchezo ni kwa sababu hizo siku tatu nimenuna, nilikuwa naondoka asubuhi sana. Naenda zangu bichi ziwani na kukaa ni yani wasinione, wajue kabisa mtoto kama nje.
wasikuone tu yani wajue
Namtengeneza mama sasa hapo namjaza.
Okay.
Sasa baada ya kuona buyu ndio nikawaita sasa kama mama hichi kitu mimi nakipenda, hichi kitu nimerithi kwako. Mama kipindi tuko Mpanda, mama alishakuwa MC. Yani wanamuelewa Mwalimu Juma.
Okay.
Wanaelewa watu wa Mpanda wanamuelewa, yani top MC mwanamke alikuwa yani ni kama alivyo MC Pilipili sasa hivi au MC Garabi.
Yeah.
Ndio alivyokuwa mama kipindi hicho. Hamna yote ambaye anaweza kuwa na kompyuta na mama sababu alikuwa ni mcheshi.
Yeah.
Unafahamu MC wanavyokuwa.
Yeah, kabisa. Star.
Yes. Kwa hiyo nikamwambia mama hichi kitu nimerithi kwako. Naona nachekesha watu wana kama ulivyoona kimetrend hivi na hivi na hivi na hivi.
Unajua hapo namwambia mama, yani nampitch mama, yani na pitch idea kwa mama. Mama anaona, hebu ngoja niangalie reference. Anaangalia ile video. Hiyo sasa na kwenye kampuni una picha hapo anaangalia makaratasi. Sasa ndio mama.
I see.
Napiga sound afu anaangalia.
Eh?
Baba sio mwongeaji, baba yangu ni mpole sana.
Okay.
Sana, ni mpole sana. Na yani ni 100%. Mimi hivi vitu sijalisi kwa baba. Tamuonea.
Sawa sawa.
Ni mpole sana kwa hiyo yeye kuongea kabisa. Mwisho wa siku kwanza wenyewe walishangaa mtoto katuita leo. Mama
Mnakalishwa kikao na mtoto.
Mama je, unajua mama je vizuri.
Mama J, eh? Mama J unamkalisha kikao.
Unatuita kikao. Fikiria mtu mzima huyu ndio kaka huyu.
Yeah, first born mzee.
Kweli aende kufanya, unajua comedy ni ujinga. Kufanya ujinga ni mwagia mwonga kweli hivi. Kwa mama akaamua kwamba haya, utajua mwenyewe.
Akakuruhusu.
Utajua mwenyewe.
Okay.
Ila kitu ambacho mimi nilikwambia ni usome. Kwa endelea kufanya. Kwa mama aliniruhusu kwa shingo upande kwa mama.
Yeah.
Acha kafanya.
Jionee mwenyewe.
Yes. Kutoka kwa mama, nini kutoka kwa manager wa kampuni nikageuka kwa CEO wa kampuni. Baba anasemaje? Baba alikuwa amekaa namna hii. Hivi, umeona hivi?
Amekaa hivyo.
Angalia TV. Sisi tuko hapa na mama.
Mlikuwa mna maongezi yenu lakini yeye anawasikiliza lakini
Yaani unafahamu majicho matatu? Majicho ambayo ninaangalia huko na tusikilizie hivi. Nilipomwangalia. Kwa hiyo, umeshamaliza? Ushamaliza? Umeamuaje? Anamuuliza mama tena. Bwana mwache afanye. Baba angalia. Fanya, ila usome tu.
Simple.
Kamaliza.
Wazazi wa kiume wanaga shida.
Yeah, kamaliza. Sasa mimi kuanzia pale. Tena nashukuru Mungu aliambia vile. Wangeniruhusu kwa moyo wote, maybe labda ningebweteka.
Okay.
Kuanzia pale nilikuwa nataka ni prove wrong kwa mama. Hii ni kitu yangu.
Okay.
Ndio nikaanza sasa kufanya kufocus Idea makali hivi na hivi na hivi na hivi.
Idea makali.
Nikaja nikagundua kwamba hapa mnakutoka lazima kwenda Dar.
Yeah.
Wewe unasema ni Mungu pia anachangia. Sio tu akili za kibinadamu, sio Mungu. Hii ni naweza hata kwa mtu yote anaweza kanishahidi.
Sure.
Mungu aisee ni kila kitu yani. Mimi nilikuwa nasali sana. Yaani nilikuwa nafanya hivi na nilikuwa nasali sana. Sana yani. Yaani sio kuchekesha.
Piga prayer sana.
Sana. Nilikuwa nasali sana. Sasa hiyo kwenda Dar hiyo ndio ikawa mtiti. Nishapiga sound amekubali comedy. Nirudie tena swala kwenda Dar. Mama akakataa kabisa. Sasa mama anakataa juu kama mama ni binadamu ila kuna Mungu ndio anapanga hivyo vitu. Hazikupita hata wiki. Mdogo wangu ambaye ananifuata alikuwa ameapply vyuo.
Okay.
Si akapata Mwalimu Nyerere bwana. Akapata Mwalimu Nyerere, kijana wa pale nyumbani, wewe kijana, unafahamu kuna ile kijana ambaye likitokea tatizo la TV si umefanyaje?
Solve, wakusolve.
Si nini mtoto abidi aende shule, si nini, mpelekee hela. Si Akapatikana kijana wa kumpeleka Dar.
Wewe sasa.
Ndio hapo Mungu alipoharibika.
Ambaye ndio wewe.
Ambaye ndio mimi. Nikasema, ha. Basi mama ananiambia nimetoka weza amini, nimetoka kanisani Jumapili. Narudi tunaingia fungua mlango hivi. Mama ananiambia wewe, umesikia mdogo wako amenani amechagulia Dar. Jiandae Jumanne uende Dar. Mama, what? Afu yani hii kitu yani sio uongo.
Okay.
Unafahamu ile unatoka kanisani, kuna ule muda ambao unaacha watu wametoka afu unasali maombi yako.
Yeah.
Ndio ombi ambalo nimetoka kuliomba muda mrefu. Naenda nyumbani nafungua mlango, mama ananiambia hilo swala inabidi mimi niende Dar Jumanne. Hiyo ni Jumapili.
Okay.
Can imagine.
I say.
Siamini kabisa hii naenda Dar. Nikaanza kujiandaa, jiandaa, jiandaa, ile asubuhi saa Jumanne mama ananiambia mfike salama na najua unachowaza. Ila akacheka, akaniambia kwa tani, ila akacheka. Nikajua leo.
Okay.
Nilivyoondoka. Basi nilivyoondoka tumefika Dar nikakamilisha zile issue za nani?
Za dogo
za dogo. Siku mbili ya tatu. Kwisa ananipigia simu.
Oh.
Yaani sasa Mungu wa ajabu sana.
Kabla hapo mlikuwa lakini na contact naye ama ndio mara kwanza?
Sijawahi kuwa na contact na Kwisa, sijawahi kuwa na contact na Sudi. Nafika tu Dar siku ya kwanza ya pili hata sijamaliza hata wiki, Kwisa ananipigia simu. "Eh dogo vipi?" Alafu Kwisa alikuwa anajua mimi niko Dar kitambo.
Yeah.
Vipi? Sasa dogo inabidi uje ofisini hapa. Hajui kama nilitoka Mwanza ni juzi.
Bidi ofisini hapa tuongee, nimewaza kitu fulani hivi hivi na hivi na hivi. Mimi nawaza tu ile inabidi niende ofisini kaonana na Kwisa. Hivyo vitu
Hapo unazungumzia Clouds hapo.
Nazungumzia Clouds. Nazungumzia Shilawadu ya kipindi kile.
Yeah.
You can imagine.
Yeah.
No man. Basi kama hizo mishemishe za dogo ndio nikaenda kukutana na kina Kwisa. Ananiambia pale sasa bana, tumewaza inabidi tukupe session pale kwenye Shilawadu. What? Shilawadu? Nipate session pale kwenye Shilawadu hivi na hivi na hivi. Sasa fikiria kwanza. Fikirie. Fikirie nini sasa hapo? Bwana, hiyo haina ushauri hiyo. Hiyo haina kufikiria hiyo. Mimi naanza. Ngoja nikawape clip basi. Kwanzia hapo. Nikamaliza issue za dogo, mama anauliza unarudi lini? Mama uangalie TV eti? TV? Hebu angalia Ijumaa. Hiyo ilikuwa Jumatano.
Ushaanza mzigo hapo.
Nikamwambia nakuja Jumamosi, angalia Ijumaa TV. Bwana we. Hakuangalia TV, alinipuuzia. Ila hizo simu Hizo simu alizopigiwa.
Alizopigiwa. Tunamuona mwanao.
We.
Yeah.
Jumapili. Kwa hiyo ndio ilifika Clouds. Basi mama alianza kufurahi tu siku ya kwanza mimi kuonekana kwenye TV.
Okay. Okay. Yeah.
Na alijua na hela nyingi sana kumbe.
Yeah. Hiyo kila mtu ambaye yuko kwenye industry yako hiyo.
Yeah.
Mama, wazazi, bibi wanajua hivyo.
Yeah, so
Tunapata break fupi, tukirejea tutaendelea kidogo na historia mpaka ambapo amefika hapa, lakini umeona jinsi ambavyo Jay Mondy alivyotokea. Wengi kama mimi pia nilikuwa nadhani enzi anazo hit, kumbe alikuwa nilikuwa najua yupo hapa hapa da, kumbe yupo Mwanza huko. Na ndo hivyo, Mungu akapitisha njia zake na akawa amefika hapa alipo. Mimi naitwa Frederick Bundala, hii ni ChillnaSky. Tunapata break fupi, we'll be back.